Na moja kwa moja, maafisa wa polisi eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamewapokonya vijana zaidi ya 30 silaha walizodai kutumia ili kulinda eneo moja la burudani. Vijana hao walikuwa wamejihami kwa rungu na panga baada ya polisi kususia wito wao wakati wa maandamano Jumanne iliyopita. Polisi waliwasili mwendo wa saa 4 mchana na kutoa silaha za vijana hao waliokuwa wamewasili eneo hilo mapema saa 12. Msimamizi wa klabu hiyo amesema kuwa hatua hiyo ilichukuliwa kutoa ulinzi baada ya biashara nyingi kuvamiwa wakati wa maandamano ya Jumanne.
We were doing this because we did not know that they will come. Now they are here. Let us put down the whatever we have to defend ourselves. Madam here has assured me that security today, we can rely on them. So if anything happens, then they take the blame.
Na mtazamaji wangu, tukisalia tu katika eneo hilo la Kitengela, sasa tunaungana mbashara na mwanahabari wetu Ngina Kirori. Ngina, tunafahamu fika kwamba vijana walikuwa wamejipanga hii leo kujitokeza na kuandamana Kitengela, hali iko vipi?
Naam, tuko hapa katika eneo ya Kitengela na nimeungana hapa na meneja wa klabu ambayo iliathirika kwa siku ya Jumanne, na ningependa tuakaribia tueleze vile vile mambo yote yalifanyika. Habari yako? Naomba uanze na majina zako kisha utuambie nini ilifanyika siku ya Jumanne.
Okay. My name is Moses Osano, Quiver Kitengela. So jana we had a very serious destruction of properties and looting that took place in this place because it's like there are some paid goons who infiltrated themselves into a peaceful demonstration and had opportunity to loot and destroy properties. So they came here and actually they stole everything. They stole, waliiba nyama, wakaiba TVs, speakers, and even some drinks, almost all of them.
Maybe just you can just stand aside. Niruhusu tu niongee na Kiingereza. Maybe you can just show us the damage that happened on that day.
Yeah, like you see here, this is our main bar, main counter. They stole drinks, everything, and now we had it is empty now. But we are resuming, so we encourage our customers just to come because we are trying to come up. Yeah.
If you estimate the loss that was incurred hiyo siku inakuja takriban shilingi ngapi?
It's around over 7 million. Yeah, 8, 7 to 10 million, yeah.
Earlier you had told be able to see it, but that there was some damage that happened that made you actually put grills there. Can you
Okay, yesterday they jump over the fence and enter into this place. So that's why we try to raise up the fence so that it becomes a little bit difficult for them to jump easily into this place. Yeah.
Kuna picha tuliona pahali watu walikuwa wanalinda hii klabu. Can you confirm if it was here and if so, was anyone harmed in the process of that day?
Yeah, leo because last Tuesday when the demonstration was going on, we tried to contact the police, but they did not turn up. So today we just trying to secure our businesses because it is, after all, it is us who are being affected. So even not us, like, naweza sema kila mtu tu mwenye biashara ni biashara yako, wewe ujilinde biashara yako. So because we cannot even if you rely on them, it come at times when the so sisi but tuli give up vile polisi walikuja, tuli give up, tukawacha hiyo mambo ya kubeba kujilinda na tukawapea responsibility, yeah.
Okay, asante sana Moses. Nafikiri umesikia vile Moses ambaye ni manager wa hii klabu amesema. Lakini tutaweza kujuza na kueleza watazamaji mengi zaidi kwa habari zetu za saa 1 na saa 3 usiku, lakini sasa nairudisha kwako studio.